Kassim Majaliwa amemsimamisha kazi daktari mmoja katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara Ligula baada ya tuhuma za kumwomba rushwa mgonjwa ya shilingi 100,000 na kumwandikia dawa ambazo hazijatumika. Aidha, ameagiza maduka ya dawa yaliyo karibu na hospitali hiyo kufungwa mara moja baada ya yeye kuondoka katika eneo la hospitali kutokana na madaktari kujihusisha na biashara na kuacha kutumia dawa za serikali zilizopo katika hospitali hiyo. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka Mtwara anayo taarifa zaidi.
Akiwa katika mkutano mkuu wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya Mashujaa mkoani Mtwara, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa baada ya kuzungumzia changamoto za afya, wananchi kwa kupaza sauti wakamwomba kutembelea hospitali ya rufaa Ligula ya mkoa wa Mtwara ili atumbue majipu.
Ngoja niangalie muda huo nitumbukie hapo hospitali. Hii ina maana kwamba kule kuna majipu.
Baada ya maombi hayo, leo hii akatembelea hospitali hiyo ambapo napo alikutana na wananchi wakiwa wanaimba na kueleza kero zao.
Ina maana mpeleke fyeta. Nilivyoenda kule nimenunua dawa za 85,000 nikarudishia. Hapo kwenye duka lao hapo 85.
Nje huko.
Nikarudishia.
Duka binafsi.
Nje hapo. Sijui la nani sijui. Kwa sababu na mimi mwenyewe sijazoea mjini.
La nani?
Nenda kwa Chambia nikanunua uzi kwa 25,000 nikamletea. Vimetimia, ila mimi kama mimi peke yangu nataka ila 100,000 nifanye pensheni baba yako. Nikamwambia usiwe na shida nitakupa, lakini ile baba yangu nimuokoe uhai.
Huyo daktari unamjua?
Kwa sura namjua, ila jina simjui.
Kuna swali lingine la dawa. Mtu anafika hospitalini unaandikiwa dawa, uende ukanunue pharmacy ya nje.
Kutokana na kupata malalamiko hayo kutoka kwa wananchi na kukagua wodi mbalimbali katika hospitali hiyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anamsimamisha kazi Dr. Fortunatus Namahala na kuagiza uchunguzi ufanyike juu yake.
Nani wewe anataka rushwa shilingi 100,000 kwa mgonjwa? Simama mwenyewe. Nani anataka shilingi 100,000 kwa mgonjwa? Ulimwambia kanunue dawa shilingi 80,000, nasema kanunue alafu leta 100,000. Ameleta dawa na 100,000 yangu iko hapo. Asimame mwenyewe. Sasa naanza na wewe. Utasimama kazi na uchunguzi unafanya juu ya hilo. Naanza na wewe. Na wengine wote ambao utawabaini. Utaratibu ni huu.
Aidha, kuwepo kwa malalamiko ya wagonjwa kuelekezwa na madaktari kwenda kununua dawa katika maduka yaliyopo nje ya hospitali hiyo, Waziri Mkuu anatoa agizo.
Weka duka hapa, maana ndio mnasukuma pale, nenda dukani. Nenda dukani. Tunajua mtawaambia nenda dukani kule mjini, lakini hatutaki kuona duka hapa. Na kauli ya duka nenda dukani, duka dukani, hapana. Lazima aende kwenye maabara na maabara. Tumeleta madawa, madawa yapo, tumeleta milioni 40 3 weeks ago, madawa yapo.
Kutoka Mtwara, Adam Malima wa Channel 10.